Kwa jina mimi naitwa Sheikh Abdul Qadir Al-Ubaidi, ni miongoni mwa maagent wa zamani sana, miaka 33 kuanza kazi hii ya kupeleka watu haji. Tuko hapa na maagent wenzangu. Lengo na madhumuni ni kueleza zile changamoto ambazo tumepambana nazo kwa mwaka huu wa haji 2025 na miaka miwili pia iliyopita. Lakini hii miaka miwili iliyopita alhamdulillah kidogo kulikuwa na usahali, lakini mwaka huu kidogo tumeona matatizo yamezidi, na hakuna hata mmoja ambaye hajui matatizo ambayo yalitukumba sisi maagent pamoja na mahujaji wetu ambao walikuwa ni 4500 mahujaji wa Kenya. Na twasikitika sana kuwa wenzetu ambao ndio wanaosimamia mambo haya, sisi hatuwezi kulaumu Baraza Kuu la Waislamu, bali twalaumu management ya haji ambao yasimamiwa na Supreme Council. Ile management ndio ambayo imesababisha mambo haya yote ambao mahujaji wamelala nje Mina na wamepata shida sana mahujaji. Na sisi twasikitika kama maagent kwamba ule uchafu ambao umefanzwa na management ambao yuko chini ya Supreme Council of Kenya Muslim, ule uchafu watusukumia sisi maagent, na sisi ndio masuhulia wakubwa ambao mahujaji watuangalia sisi, hawaangalii baraza kuu. Shida yoyote ikitokea sisi ndio tukabiliana nayo, na sisi ndio watetezi wakubwa wa baraza kuu. Kukiwa na makosa yoyote, kukiwa na shida yoyote, sisi ndio tupambana na zile shida. Na tutarejea tarehe ya nyuma, sisi tulikihusishwa kikamilifu katika masala ya haji. Ile lujna ya haji, wao kama Supreme Council walikuwa ni wachache sana, wawili peke yake. Sisi kama maagent tulikuwa ni wanne, na matatizo kama haya yalikuwa hayapatikani. Twaona ajabu kwamba mtu mmoja peke yake bila ya kukaa na wenzake kuleta minute na kuangalia kitu gani watafanza kuhusu masala ya haji, mtu individual anatoka anakwenda kusaini document ya watu 4500. Hii twasikitika sana, na hatujui kwa nini yeye kwenda kusaini na Israel Judi. Sijui kuna mambo gani baina yake na Israel Judi. Israel Judi kama hii ilikuwa ni tulifanya kazi muamala na mwaka jana, na sisi tukaikataa, na hata Watanzania wenzetu walikuwa katika Israel Judi wakaikataa. Wenzetu wa Tanzania wamekwenda katika Al-Mashariq, shirka ambayo yaitwa Al-Mashariq, na wamesaini na wao, na wamekwenda maagent pamoja na chama chao cha BAKWATA, wamewatukua maagent wakaenda waka verification zile kampuni mpaka wakaona hii Al-Mashariq ndiyo yenye kufaa, ndiyo ambayo yafaa sisi kufanya muamala na wao kwa maslaha ya mahujaji wao wa Tanzania. Na wameshirikisha, na tunazo ushahidi, na maagent wamekwenda na BAKWATA wakenda Saudia, wakenda waka verification hizo company mpaka wakapata kampuni ambayo ina maslaha kwao wao. Nasikitika masikitiko mengine ambayo ni makubwa, na waona senior katika Supreme Council juzi wametoa statement yao wakasema wao hawachukui pesa za mahujaji. Sasa sisi twajibu kwamba pesa za mahujaji wapokea Supreme Council of Kenya Muslim for Hajj Mission. Wanachukua hizi pesa kutoka kwa maagent ambao wao ndio wanaprovide zile service za mahema pamoja na visa pamoja na medical insurance, pamoja na transport zote, pamoja na chakula cha Mina. Wao ndio masulia tuwalipa pesa. Sasa sisi twasikitika sana kusikia kiongozi muhimu katika baraza kuu na kusimama kusema kwamba wao hawahusiki na masala ya haji wala pesa za mahujaji. Sisi twasema wao ndio wanahusika na wao ndio sababu kubwa ya matatizo haya, na kama si wao basi kama walitushirikisha sisi kikamilifu kama maagent, matatizo kama haya hayangepatikana. Miaka yote Supreme Council iko na Kenya Hajj Mission iko, sisi tukishirikiana na wao kwa uzuri, kutoka Profesa Abdul Ghafuru na kina Wacho na wengi ambao walipita katika masala ya haji, na sisi tukihusishwa katika ile lujna ya haji, tukitoa zile raia zetu na zikiafiki na mambo yakienda kisawasawa. Lakini miaka mitatu hii ilopita kuingia management mpya, sisi hatuhusishwi na kitu chochote kuhusu masala ya haji, bali sisi twagandamizwa. Sasa sisi tumeona tutoe malalamishi yetu haya ili watu wapate kujua, na malalamishi mengi yametoka kupitia wenzetu mahujaji ambao walienda wakaona ile hali ilivyo, na hata zile complain wamezileta katika maofisi yetu kucomplain kwamba zile service ambazo mlizotupa katika haji zilikuwa ni matatizo makubwa. Na kweli kuna classes katika Mina, kuna classes kweli, kuna classes katika Mina, kuna A, B, C, D, lakini Wakenya wanachagua A na D. Sasa hata hii A watu wamelipa mapesa yao mengi kupitia Supreme Council, mwisho hawakupata zile jamarat, zile hema za karibu, wamepelekwa kwenye hema ya mbali, na walipofika kwenye hema hilo pia watu 90 hawana nafasi. Na tunao evidence, tunao ushahidi, watu wakubwa walikuweko, mawabunge walikuweko, umesikia ma governors walikuweko serikali. Na alafu kuna kitu kimoja kingine ambacho wao wanakichukulia kimakosa. Kuna visa, special visa zinakuja zaitwa bi'tha. Hizi visa za bi'tha zina protocol zake na zina sheria zake, zina yani mwongozo ni watu gani wanaofaa kupawa na wamesaini agreement. Lakini viongozi ambao walioko katika Supreme Council wanatumia kimakosa hizi, wanawapa marafiki zao, ndio wanakuja kutia dhiki mahujaji ambao hawana chakula wala hema wala godoro katika Mina. Sisi kama maagent tumenyimwa hizo bitha, ambazo hizo bitha ni kupawa maagent na kupawa wale madaktari na wale duati, wale wenye kusimamia kuwaongoza watu katika haji. Na tukulikuwa kuna mmoja azungumza kwamba chakula kilikuwa kizuri, watu wapenda sijui mituzi mituzi. Tulipawa option sisi tulipawa option ya kupeleka wapishi wetu wawili na watu wako tayari kusimamia katika kuwalipia gharama zote, ili gharama zote kuwalipia hawa mahujaji, hawa wapishi, ili wapate kwenda kule ili kusimamia katika masala ya upishi wa haji. Msikia? Upishi wa mahujaji katika Mina. Sorry kidogo hapa kulikuwa na wageni waingia, wengine walikuwa wamechelewa kidogo, lakini matatizo yako na haya matatizo hayawezi kutatuliwa ila ni sisi maagent, mesikia, kuhusishwa kikamilifu. Sisi maagenti kuhusishwa kikamilifu ili Mahujaji wapate kwenda katika. Sisi tumelipa pesa kwa Supreme Council of Kenya Muslim karibu dola 8,000, dola 8,440,000, dola milioni 8 za Kiamerikani na 440,000 tumelipa kwa Supreme Council ili kuprovide service za Mina pamoja na visa na insurance na transport na mambo ya Zamzam. Na vile vile Zamzam mwaka huu hatukupata hata kitu pa kimoja. Zamzam zamani tukiletewa katika hoteli, tukifika mahujaji wakishuka hotelini huwa Zamzam ziko, na sisi tumelipia Zamzam, lakini hizo Zamzam hatukuziona. Sijui kwamba Baraza Kuu la Waislamu ambao ni iko Lujna Kenya Hajj Mission iko chini yao, sijui kama walilipia au hakulilipia, Allahu ya'lam, Mwenyezi Mungu anajua. Na sisi twalipa service charge kwa Supreme Council, na akaunti ni tofauti kabisa, na tunazo akaunti, na sisi tumelipa kila haji dola 100. Safari hii wamekusanya dola 450,000, $450,000 ziko kwenye akaunti, na akaunti tunazo na marisiti yetu tunayo, na akaunti mbali, umesikia? Tunalipa hizo pesa na hatuoni service. Tukifika kule wao wapanda magari makubwa tu. Tukifika kule wapanda magari makubwa kuwaona kuja kutudanganya danganya pale. Mwisho tukitaka pasipoti zetu, wasafiri wetu wako tayari, wao wanawekea vikwazo watu wasichukue passport kusafiri, na hatuoni representative hata mmoja katika Supreme Council kuja kufacilitate zile service. Hatuoni service. Sasa sisi tunataka accountability, na twaiomba serikali ya Kenya, twamuomba rais wetu Bwana Ruto na vile vile kitengo cha Foreign Affairs na Embassy of Kenya iliyoko Saudia ya Kenya, wao walikuweko, wameona pia yale mambo. Twataka msaada wenu, muangalie haya makosa kwa undani sana. Kwa nini mahujaji wadhulumika? Na hayo majukumu yenu kama serikali ya Kenya kuangalia raia wa Kenya, haswa Waislamu ambao wanakwenda kutekeleza nguzo yao ya tano ya hija, kwenda kuteseka kule, na nyinyi muangalia, basi pia na nyinyi mutaingia kwenye makosa. Twataka msaada wenu, haswa Foreign Affairs iangalie hii issue pamoja na embassy iliyoko Riyadh pamoja na embassy ya Saudia. Na twashukuru alhamdulillah, serikali ya Kenya ya facilitate mambo ya immigration, watu wapata passport on time, na kule alhamdulillah consulate ambayo ilifunguliwa ni mpya Jeddah, walikuja wakafacilitate mambo ya transport. Hii twashukuru sana serikali ya Kenya, lakini matatizo yako na lazima muyaangalie kwa undani sana na mtusaidie tutoke kwenye matatizo haya. Kwa shauri sasa pamekuwa wachukua mapesa, lakini hatuoni service, hatuoni service. Vile vile kuna masala ya madeni ya zamani, masala ya deni ya zamani ya maagent bado yako kwenye baraza kuu, na kila tukidai watutia huku wakitutoa huku, hawatuambii ule ukweli kwamba hizi pesa kuna na refunds zatoka kutoka Saudia, refund nyingi sana zatoka kutoka Saudia. Hizi refund hatuoni hata riali moja au hata shilingi moja, zote za ingia kwenye mfuko wa Supreme Council, na hatupati zile refunds zetu ambao ni haki sisi tupate zile refunds ambazo hatukutumia zile facility ili tupate kuwaregeshea mahujaji wenyewe. Kwa ufupi, ile service yoyote Ambayo sisi hatukutumia, serikali ya Saudia haichukui riali ya mtu. Zile pesa zote baada ya mwezi mmoja miwili zote za regea. Zamani tulikuwa akiregeshiwa mwenyewe haji, ile fasili ile service ambayo hakutumia, akifika airport siku ya kutoka upeleka passport yake, akaangaliwa kwenye system, kipawa riali zake kenda zake. Lakini system hiyo ilibadilishwa, sasa mfuko wote waja wapitia Baraza Kuu la Kiislamu, na sisi hatuzioni pesa hizo. Kwa hasani zenu serikali, mataka muangalie haya ili tupate msaada kutoka kwenu. Haya matatizo ya mahujaji wa Kenya wasipate tena mwaka utakaokuja, na bado tuna time, tuna 11 month from now kujiprepare katika masala ya haji. Sisi kusema kweli, kama ama agent hatukufurahishwa kwa hii miaka mitatu, hatukufurahishwa kabisa kutokana na uongozi ulioko sasa kutoka kwa Baraza Kuu la Waislamu. Na sisi ndio watetezi, hata tuliwahi kuchanga dola 2000 kila agent ili kulipia deni la 2017, 2018 haji ilikuwa Kenya yafungwa nje na masala ya haji. Kenya ilikuwa yafungwa nje, wasipeleke tena watu haji kwa shauri ya deni. Wakatuita meeting, na wakati ule alikuweko ni Bwana Nzibwe ambaye alikuwa ameingia na ayajua, na sisi tuna resiti za kulipa $2000. Tulilipa kila agent $2000, tukakusanya $160,000 sisi ma agent, tukalipa deni hilo ili Wakenya wasikose kwenda haji. Leo wakipata leo wana uchafu wa kutusukumia sisi, wao ndio wachafu, si sisi. Umesikia? Sisi hatuna uchafu. Sisi hapa ni wafanyaji biashara, ni maagent, tuangalia maslaha ya biashara zetu zisiharibike. Lakini wao hawajali, wakisha kupata pesa zao wao wanaangalia vile watakavyokuzitumia na vile watakavyokuzikata. Na masala ya zone, wajua Mina kuna zone, kuna zone 1, zone 2, zone 3, zone 4, zone 5, zone 6. Sisi wa Kenya kila mwaka twenda zone 4, na ndiyo toloilipia zone 4. Tumelipia zone 4 750 riyals, ambapo ni $200 pa space ya haji. Tumelipia $200 kwa space ya haji zone 4 kwa mtu mmoja, haji mmoja, kila kichwa tumelipia $200 kwa zone 4. Lakini twaona ajabu wao safari hii wametupeleka zone 6. Sijaona maisha yangu kupeleka watu haji, Mkenya kupelekwa zone 6. Sisi tuko katika Rabwatul Afarika, sisi ni Waafrika, huwekwa na wenzetu wa Afrika, hatuwekwi na Maasia. Safari hii tumepelekwa na Maasia, Maindonesia. Hata choo tulikuwa tukishirikiana, mtu atembea kwenda na kurudi 12 kilomita Jamarat, na hiyo zone 4 bei yake ni $100. Kwa hivyo hiyo $100 twauliza Baraza Kuu, kwa hisani zenu turegesheni pesa zetu, tuwape mahujaji. Mahujaji wamepata dhiki, twataka refunds. Sawa, twataka refunds. La mwisho mimi nataka kusema, wenzetu jirani hapa wa Tanzania wamelipa pesa less, dola 1467, 67 wamelipa dola 1467 wamelipa, wamepata service bora zaidi, wamepelekwa zone 4, wamesaini na Masharik. Kinyume na sisi tumelipa dola 1755 kwa kila haji tumemlipia, lakini hatukuona service yoyote, bali tumeona madhila na udhalilifu na ujonge, mahujaji kulala nje kabisa kwenye mapavement na jua kali. Jua daraja yake ya jua ni 48. Jamaa wamelala nje mahujaji, na mumeona clip Hatuzungumzi urongo, mumeona kila kitu. Kwa ufupi bana, twaomba serikali ya Kenya yaangalie haya mambo, na kama mwaweza kutusaidia basi fanyeni bidii mtusaidie kabla ya muhula haujamalizika.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.